Kinachonipa fahari, kwanza namshukuru Mungu kupewa jinsia ya kiume kwa sababu mimi ni provider kwa jinsia nyingine ya kike, nasaidia katika hali mbalimbali.
Kinachonipa furaha kuwa jinsia yangu, moja, kwanza najitambua; pili, na utambua uwepo wa mwanajinsia mwenzangu na nazijali haki za mwanajinsia mwenzangu pamoja na watoto.
Kwamba kuna watu siku hizi baada ya kupewa fursa za kusoma na fursa za kufanya kazi, kuna wanawake na wasichana wengi ambao wanaweka bidii, they are putting an effort into whatever they're doing, wanacheza wanachokisoma na chochote wanachokifanya, na the outcome is really great. Tukichukua mfano wa rais wetu ambaye sasa hivi ni mwanamke, na hawezi kusema kwamba kafika hapo kwamba fantastic, she must have worked hard. And yeah, I'm happy to see that fellow females are taking the initiative and working hard for
Moja, nimetambua majukumu yangu yanayohusu jinsia yangu kwa mwanamke, lakini pia nimepata fursa kama mwanamke ni namna gani naweza kuwasaidia pia wanawake wenzangu wenye jinsia kama ya kwangu. Lakini pia kitu kingine kinachonipa furaha, nimejua ni namna gani ambavyo mimi mwanamke ambavyo nina nafasi kubwa katika jamii, katika maeneo yote, katika uchumi, katika siasa na vitu mbalimbali. Hivyo basi ninajisikia furaha sana kuwa jinsia yangu mimi mwanamke.